Welcome back to KTN News Center. We cross over to the coastal region where the weekly protest over government directive that the Standard Gauge Railway should be transporting all cargo from the port of Mombasa to the port inland of Nairobi continues. Let's now link up with our reporter Tobias Chanji, who's been following up on this story very keenly. Chanji, good morning. And what do you have for us on your side when it comes to that protest?
A very good morning, Brenda, and a happy belated Mashujaa Day. Actually, it's just 3 days after the celebration of the Mashujaa Day that happened here at the Mama Ngina Beach Front, where President Uhuru Kenyatta steered clear of the SGR protests that have been happening in this coastal town of Mombasa. The only mention that he did was that the clearing of cargo has doubled within for the past 2 years, and this in the end has created about 8,000 jobs, which is actually contrary to the transporters and some human rights organization here of Mombasa, who've been protesting every Monday. They've been calling it Dark Mondays, where they've been protesting against that directive that was given by the Ministry of Transport that every transporter should use SGR in transporting their cargo. The only other thing that President Uhuru Kenyatta also mentioned was the revival of shipping line. Now this protest, it was supposed to happen yesterday, but being a holiday, it came to Tuesday. But next week, they'll proceed on Mondays with their protest. The other thing that is also happening here is that next week on 2nd, they'll be launching the Okoa Mombasa movement, where they'll be enlightening the citizens of this coastal city of Mombasa about the economic crisis concerning the matter of SGR. Now with me, let me just get a word from some of them, including an official from Muhuri, that's Francis Auma. Yeah, what do you expect from?
Now, for sure, Mombasa people are not happy with what is happening currently. In terms of economy, we have gone down, and we are seeing this a deliberate move to finish Mombasa. Mombasa haina coffee, Mombasa haina tea, Mombasa haina sugar, Mombasa haina mafuta. Mombasa wameibeba wanaipeleka Nairobi, na hii ni kusudi ya kuua Mombasa. Wamefaulu, lakini sisi kama wakazi watetezi wa haki za kibinadamu tukishirikiana na First Action Movement hatuta relent. Hivi leo ni maandamano ya sita na Uhuru Kenyatta mwenyewe ameignore, hakuongea kuhusu mambo ya SGR, hakuongea kuhusu uchumi wa Mombasa, anafanya PR mingi. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Na hii leo ni maandamano ya sita na tarehe 2 Novemba Mombasa itaamka. Tumeanza vuguvugu kubwa zaidi, Okoa Mombasa. Tunataka tuiokoe Mombasa. Hakuna mali ya Mombasa kwenda kwa kaunti nyingine. Kila kaunti baki na mali yake. Kila kaunti baki na nini? Tumechoka, maanake tumeona siasa za uzi sindano za kushona na kufumua, siasa yake miale ya kuumiza mkazi wa Mombasa. First Action Movement imejaribu sana, shirika la Muhuri Okoa Mombasa hivi sasa tumejitokeza leo. Wote unaona ni masogisogi, wote unaona ni matruck driver, wote unaona ni matuktuk driver, wamejitokeza, wamechoka. Tutaparalyze Mombasa na tutamwambia Uhuru Kenyatta, tafadhali, umekuja Mombasa, umetutisha, tunaonoka, umefunga. Sisi ni Wakenya, tunalia, mbona usikizi kilio chetu? We are not politician. Kwa hivyo tuko pamoja na Wakenya wote, lakini Mombasa tutaikomboa na njia zote, kisheria, kimaandamano na njia zote.
Na tupata pia maoni ya mdau kutoka katika sekta hii ya uchukuzi.
Asante sana. Sisi ujumbe wetu tuwapeleka kwa rais. Tuwamwambia rais, sisi wakazi wa Mombasa umetulekeza upande gani? Sababu mimi naweza sema kuna mambo mawili ambayo yamejificha. Aidha SGR inafaidisha watu binafsi, ama hii ni kama vile miaka nyuma sehemu ya Nyanza ilikuwa inamalizwa, sasa sisi wa pwani twasema twamalizwa. Na rais, tunakuuliza, kuna watu wa mitumba Nairobi walilia mizigo yao inacheleweshwa, ukafika ukakaa na wao na ukajadili hiyo mambo ukasuluhisha. Mbona Mombasa umejiweka kando na hii maneno? Na pia ningependa kulaumu viongozi wetu wa Mombasa. Mumelala. Sisi ilikuwa twatarajia juzi mungeelezea wananchi wa Mombasa kwamba haya maneno yameondolewa, lakini mnatumiwa.
Na munaangalia faida yenu ya kibinafsi. Sisi kama watu wa Mombasa tunasema tutasimama na tutaendelea na maandamano. Hii ni maandamano ya amani. Angalieni sasa hata Lamu viongozi wanachaguliwa sio wakazi wa pwani. Jamani, tuamkeni wa pwani, na maandamano haya yatafikia kiwango ya kila siku na tutafika mpaka SGR tukipanga. Asante.
Na vile vile tupate maoni ya mama hapa tu, tuanze na majina yako na utuelezee labda hisia zako ni zipi.
Kwa majina naitwa Harriet Muganda, Organizing Secretary, First Action Business Community Movement. Pia nilikuwa najihusisha na mambo ya clearing and forwarding. Kwa sasa clearing and forwarding imeisha, imepelekwa Nairobi. Wacha niseme kuna rais amekuwa hapa for the past 3 days. Na ndo tu form vuguvugu letu la First Action Business Community Movement. Tulikuwa pale kwa Joho, alikuwa ametuita tuangazie masuala ya SGR. Akatuambia ameshindwa kumfikia rais. Sasa akatuambia rais atakuja hapa tarehe 18 watazungumzia mambo ya SGR. Rais amekuja na hata sasa nadhani ameondoka na hakuna jambo la SGR limegusiwa. Mbunge wetu Abdulswamad aligusia hilo jambo, lakini kwa sasa hatukuona mbunge yote amemuunga. Sisi tunasema ya kwamba pwani hatuna wabunge wala hatuna viongozi, kwa sababu mimi nikiangalia mambo ya Mau niliona viongozi walijitokeza kwa wingi, na pia nikaona ya kwamba ni illegal settlers, lakini in the end watakuja kulipwa. Sisi tunanyang'anywa rasilimali yetu hapa, hatuna kazi kwa sasa na bado imeenda Nairobi, na tunaona hakuna kiongozi amesimama aka speak against except Abdulswamad. Wacha niseme if need be tutafanya maandamano daily kama Hong Kong. If need be, tuko na time ya kutosha. Sisi wenyewe tuko jobless, tuko na time ya kutosha. We will not let this go. Sasa tumenyamaza, refinery ikaenda, tukanyamaza, breweries ikaenda, tumenyamaza, Ramisi imeenda, tumenyamaza, sasa port ndio hii inaenda. Mama Ngina tunaita Mekatilili Square inaenda pia, ama hata ishaenda. Mkichunga sasa hata mabibi zenu wataenda. So sisi hatutaachilia hili na tutakufa tukilifaitia till the end. Asante.
Kabisa. Mwisho kabisa tupate kuna mjomba hapa, majina yako tu kwa muda mfupi, alafu tuelezee pia hisia zako ni zipi.
Kwa majina naitwa Philip Jagero. Mimi ndio nahusika na masuala ya sheria katika movement ya First Action, na leo tumejiandaa hapa kufanya maandamano yetu ya sita, na natumaini itakuwa ya amani kama vile ilivyo desturi yetu. Swala ni si jambo geni. Sisi vile tulisema kwamba tumejiandaa na tumeweka mipango mikakati ya kuhakikisha uchumi ya pwani imerudi pwani na rasilimali ya pwani imelindwa ni wa pwani. Kwa hivyo kwa leo naweza kusema kwamba yaliyofanyika pale Mama Ngina Drive kusherehekea mashujaa ilikuwa ni matusi kwa wapwani. Ndio. Sababu gani nasema hivyo? Leo kama mahayati kama Ronald Ngala, Sharif Nasir, Mohamed Jahazi na katika Katama Mkangi, just to mention a few, Robert Matano, wangefufuka leo wakakuta kwamba port imehamishwa imeenda bara, wangeisusia hiyo sherehe. So that was fun. It has nothing to do with the coastal people, and we are here to demand our rights within the Constitution of the Republic of Kenya. And I repeat, if it is not working for the coastal people, we must find a mechanism kutafuta katiba ambayo italinda rasilimali na watu wa pwani. This is our quest.
Naam, shukran. Well, as you heard it, Brenda, those are stakeholders from Mombasa County just talking about the protests that are saying that now will be done daily if the government will not hear about their woes. They say that contrary to President Uhuru Kenyatta saying that they've been a job creation of about 8,000 people, they're saying they've been a massive job loss due to that directive. Back to in studio.
Thank you, Tobias Chanji, for that detailed report with some of the protesters right there in the coastal region. Now, away from